Ya saba ya njozi ya kuota mfanyakazi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mfanyakazi wake amekuwa mzuri, mzururaji. Mfanyakazi wako ukamuota kwamba yeye ni mzururaji kwelikweli, asiyekaa pahala akatulia, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba kheri yako itakuwa maarufu kwa watu wengi. Ama nukta ya nane ya kuota njozi ya mfanyakazi usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mfanyakazi wake sio mzururaji, yani yeye ni mtu wa ndani tu, kakatulia tu ndani tu, hazururi wala harandi na njia, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba kheri yako na mambo yako yatakwama. Lakini pia nukta ya tisa ya njozi ya kumuota mfanyakazi house girl usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mfanyakazi wake.